Adam na Eva, Adam na Hawa, wakati ambapo wameanguka dhambini, wamefukuzwa katika bustani ya Edeni kama tulivyojifunza mchana. Matokeo ya laana yanaanza kuwaandama, wanaanza kupitia nyakati ngumu, lakini Mungu kwa rehema zake amewatoa kwenye bustani ya Edeni ili wasije wakakosea wakala mti wa uzima, alafu wakaanza kuishi milele wakiwa na dhambi. Kitabu cha maandiko ya awali kinapoongelea habari ya anguko kinasema kwamba ulikuwa ni mpango wa shetani kwamba awasogeze Adamu na Eva ili waende wakachume katika matunda ya mti wa uzima baada ya kuwa wametenda dhambi, halafu waishi milele wakiwa na dhambi. Lakini neema ya Mungu ilikuwa ni nyingi, akatuma malaika mwenye upanga mkali kuwafukuza Adamu na Eva katika bustani ya Edeni. Kufukuzwa kwao ilikuwa ni neema ya Mungu ili wasije wakaanza kula matunda ya mti wa uzima wakaishi milele wakiwa na dhambi, kwamba wasife lakini wanaendelea kutenda dhambi. Kwa hiyo Mungu daima ni mshindi. Na baada ya hapo, sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo inaeleza matukio ya uzao wa Adamu. Adamu akabarikiwa kupata uzao, yeye na mke wake. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa nani? Nasoma hizo Biblia mlikuja nazo za nini? Someni Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa nani? Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake nani? Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Mungu akawapatia wazazi hawa watoto, watoto ambao walionekana kuwa ni matumaini, watoto ambao walionekana kuwa na nyuso zenye kung'aa, zenye furaha, ambao walionekana kuleta furaha ndani ya nyumba ya Adam na Eva. Lakini kwa Kaini, Adam na Eva walikuwa wakimtazamia, wakijua huenda ndiye atakayekuwa mkombozi, wakiangalia, maana waliambiwa uzao wa mwanamke utaleta matumaini, na kwa ajili hiyo walimtazamia Kaini kama tumaini la pekee, huenda wokovu ungepitia kwake, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Biblia inaeleza kwamba hao watoto wawili walifundishwa kazi. Vijana wafundishwe kazi katika maisha.